Vijana tuyajenge, vijana tuyajenge. Moja changamoto ya vijana tulionayo, na hii changamoto nimekuta Tunduma pale, na Mbozi, nimekuta Mbozi, nimekuta pale halmashauri wameshatoa milioni 300, wametoa milioni 325. Kuna milioni 600 za vijana zipo, na mwisho dirisha linafungwa tarehe 30 mwezi huu. Lakini nimeenda sokoni pale, vijana wananiambia hawana mtaji. Namuuliza mkurugenzi, sasa mimi na fedha ziko milioni 600 ziko pale ambazo vijana bado hawajaja kuchukua. Lakini moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo kote nakopita ni kwamba vijana wakiwa wanaenda kuomba mikopo, wao wanaambiwa kwamba hawajatimiza vigezo na nini na masharti. Sasa maagizo yangu ambayo nitatoa kila mahali, kazi ya kiongozi wa serikali sio kumwambia kijana hana vigezo na masharti. Kazi ya kiongozi wa serikali ni kumsaidia kijana kutimiza kigezo na masharti ili atumie hiyo mikopo ambayo tumeweka. Kwa hiyo kama unaona wanahitaji jambo fulani, hakikisha unatengeneza mazingira ili hao watu waweze kupata. Sasa kuna faida gani leo fedha zinatoka serikalini zinakuja kwa ajili ya vijana afu zinarudishwa tena eti vijana hawajaja kuziomba, hawajatimiza masharti? Viongozi wa serikali wanaoshughulikia masuala ya mikopo na masuala ya vijana wahakikishe wanawasaidia vijana kutimiza hivyo vigezo ili fedha zinapokuja waweze kuzipata. Kwa agizo hilo pia nalitoa hapa pia. Changamoto zinazowakabili, dhamira ya Mheshimiwa Rais asiwepo kijana yote yule ambaye ana ndoto, ana mipango, ana jambo anataka kufanya na anakosa mtaji. Hiyo lugha miaka 5 ijayo tunataka tuifute. Swala la kusema hatuna mtaji. Mitaji inatolewa na vijana iwafikie ili waweze kutoka katika changamoto zao. Kwa hiyo naomba ukae chini na timu yako, muandae, nendeni mkafuatilie ili muambiwe mapema sasa kwamba hiki na hiki kimekosekana, hiki na hiki kimekosekana, alafu na wao wasaidie mnafanyaje ili muweze kupata hizo sifa, ili fedha zinapokuja sio wakati tena wa kujiandaa. Tunafundishana vijana siku zote kwamba mafanikio ni fursa inapokutana na maandalizi. Kwa hiyo unakuwa umejiandaa, fursa ikija kukuta umefanya nini? Umejiandaa. Sio fursa inakuja ndio unaanza kujiandaa, maana utakuwa umechelewa. Lakini sambamba na hiyo, sisi kama wizara tunajipanga kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinasikika kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na tutaweka mfumo mzuri sana tutautengeneza ambao kijana yote mahali popote katika nchi hii ataweza kuzungumza na waziri, ataweza kuzungumza na wizara yetu na wataalamu wake pale anapoona maslahi yake yanaminywa au anazungushwa au anazuia, ili tumgundue huyo ambaye anazuia ndoto za vijana huku chini tuweze kumshughulikia vizuri. Kwa hiyo.